Movie yetu inaanzia shamba. Huyu mwamba anaelekea msibani, ila ramani imemchanganya. Hakuwa na namna zaidi ya kuuliza wenyeji ili awahi kufika. Good afternoon. Mshikaji akabaki ameshangaa. Unamaanisha good afternoon? Eh, hiyo hiyo. Kiingereza cha bidada ni tabu kidogo na masumbuko yakiwa yamechanganyika ndani yake. Nimeelekezwa maeneo haya kuna msiba, ila ramani imenichanganya. Sasa sijui ni mwenyeji unaweza ukanisaidia kunielekeza? Bidada ikabidi amwelekeze mshikaji eneo la msiba wapi liliponyosha moja kwa moja mbele utakuta barabara imekaa kama matawi. Kata kulia, kisha nyoosha moja kwa moja utakata kushoto, utakuwa umefika eneo husika. Mimi naitwa John. Joy Johnny, Joy Johnny. Majina yetu yanaanzia na herufi J, yani kama JJ Okocha. Binti ana vibe muda wote. Wakati Joy anamaliza kumwelekeza njia John, mama yake akamkuta amesimama tena, akasimama na jamaa mwenye gari. Joy, huyu ni nani? Na anafanya nini? Nimekuagiza sokoni muda wote, kumbe bado uko hapa. John kumtazama ni mtu anayemfahamu, akamuita kwa jina Chioma. Chioma naye akamuita John kwa jina lake. Wawili hawa ni watu wanaofahamiana. Tuendelee kusonga mbele, tutajua ni akina nani. Huu upande wa pili kuna huyu bidada anaitwa Tala, ni mke wa John. Wana binti yao mmoja ambaye anaitwa Emilia. Bi mkubwa amemletea dawa binti yake kwani hakuwa anajisikia poa. Kisha anamuhimiza kunywa dawa hizo kwa kufuatisha maelekezo ya dawa. Bi mkubwa anaondoka na kuelekea kwenye majukumu yake ya siku. Emilia barehe inamwendesha, kipindi cha joto kali kinampelekesha. Humu ndani alikuwa na mshikaji wake, ndio sababu ya yeye kutokwenda shule na kusingizia anaumwa. Ameondoka, wewe njoo, ila akafunge kwanza mlango. Ukisikia dunia ya Mungu ila vitu vya mzungu, ndo haya watoto wa 2000. Nimesikia ukimwambia unaumwa. Ndiyo, sasa angeweza vipi kuniruhusu nibaki leo na ni siku ya shule? Sasa hizo dawa utazipeleka wapi? Emilia anamvuta mshikaji ili ampee hogo la jang'ombe. Mwana naye anapenda kamseleleko. Ah, kitu kikahapeni hapo. Tunarudi shamba, John amefika nyumbani kwa Chioma na Joy anamuuliza John, unamfahamu vipi mama yangu? Mama yako ni dada yangu. Joy akadua kinoma. Kwa hiyo nyie ni ndugu? Mama yangu alinieleza kila kitu, naomba mumsamehe. Chioma ikabidi amwambie Joy aende ndani ili wazungumze na kaka yake. Chioma akajutia makosa aliyofanya na kumwomba msamaha kaka yake. Najutia, mimi ndo mwenye makosa. Najiona mimi ndo mwenye hatia ya kifo cha baba yangu pamoja na mama yangu. Isingekuwa mimi kukimbia na pesa, baba yangu pengine angekuwa hai na mama pia. Naona nastahili hii adhabu ya hapa nilipo hivi sasa, na kila sababu ya kuendelea kujutia makosa ambayo nimeyafanya. Kwa uchungu Chioma alilia sana. John ikabidi amtulize. John, mimi ndio chanzo cha kifo cha baba na mama yangu. Usiseme hayo, tumeshakusamee Chioma. Chioma yeye ni machozi yanambubujika na kujutia makosa aliyoyafanya. Kutokana na mazingira kutokuwa rafiki kwa Chioma pamoja na mwanaye Joy, John ikabidi aondoke na mpwa wake. Lakini Chioma akamwasa sana binti yake ashike sana mafunzo aliyompa na awe mtiifu kwa kuzingatia masomo yake. Chioma ikabidi amkumbatie binti yake, lakini anabaki na huzuni kwa upweke ambao anaachiwa hapo nyumbani. Safari ikaanza. John anafika nyumbani na kupokelewa na mkewe. Habari za msibani? Ni njema. Msiba umekwenda salama? Ndiyo. Jamani, Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Mke wangu, nimekuja na mtu. Mkewe akaganda kusikia hivyo. John akafungua mlango na kumkaribisha Joy. Joy, huyu ni mke wangu. Mke wangu, huyu ni Joy. Joy kama tunavyomfahamu hajawahi kupoa hata kidogo, vibe kama lote, kamwaga masifa yote kwa anti yake. Lakini anti anaonyesha dalili za kutokufurahishwa kumuona Joy ndani ya nyumba hiyo. John, nina mazungumzo na wewe sasa hivi. Chumbani huku kikawaka kinoma. Unawezaje kwenda msibani na kurudi na mgeni bila kumshirikisha mke wako? Sio mgeni, ni mtoto wa dada yangu. Unaweza kunikumbusha ni dada yupi unayemzungumzia? Huyu Chioma ambaye alisababisha kifo cha baba yake baada ya kukimbia na pesa za matibabu? Au ni Chioma yupi unayemzungumzia hapa? Kwa hiyo umeona umchukue mtoto wake umlete ndani ya hii nyumba? Hapana, ni mazingira magumu niliyowakuta nayo yamenifanya nimchukue. Kiufupi, hapa chumbani hapakutosha hata kidogo. Joto lake lilikuwa limepanda sana. John ikabidi arudi sebleni. Joy, chukua vitu vyako nikupeleke chumbani kwako. Anko, anko, kumbe nina chumba changu ndani ya hii nyumba. Hapana, sio hivyo. Ni chumba ambacho utashare na binamu yako. Binamu namaanisha mwanangu mimi. Ah, kumbe una mtoto. E bana, Joy anaonyesha kufurahi kinoma kuwepo hapa. Emilia yeye hana habari, yupo na jamaa wanaburudika. Mlango unagongwa, binti yangu, naweza kuingia? Kabidi amkurupue jamaa aende chooni ili asije akasanukiwa na mshua. Emilia ikabidi arudie maigizo yake ya kuumwa. Oh, binti yangu kipenzi, mwa. Baba, unajua mi naumwa. Joy kusikia hivyo ikabidi atoe pole kwa binamu yake. Oh Joy, huyu ni binti yangu kipenzi, anaitwa Emilia. Emilia, huyu ni binamu yako anaitwa Joy. Emilia dharau nyingi na deko za kutosha. Kwa sasa mtatumia chumba kwa pamoja. Emilia ugonjwa ukaisha ghafla. Chumba kipi baba? Chumba chako. Hapana baba, Siwezi kutumia chumba na mtu nisiyemfahamu. Baba kidesign ikawa anamminyia kwa chini Emilia ili atulize wenge. Anko John ikabidi amwambie mpwa wake akaoge kisha abadilishe mavazi. Muda wa bwana misosi si unaimba utoke vipi? Siku nyingi unajiuliza. Eh bana, ukawa umewadia hapa mezani. Bi mkubwa akawa anakuja na msosi pale ikiwa kwenye hotpot. Joy akataka kumsaidia, lakini kimtindo akamkata. Sahani zote zikapakuliwa chakula isipokuwa ya Joy. John ikabidi ahoji. Sahani zote zina chakula isipokuwa ya Joy, lakini hakupata jibu kutoka kwa mke wake. Kisha wakanyanyuka yeye na binti yake na kwenda kula chakula ndani ya vyumba vyao. John ikabidi ampe chakula chake Joy ili aweze kula. Kwa upande wa Emilia, yeye alijiongeza, sio kwenda kulia chumbani kwake, kwani mshikaji wake bado alikuwa ndani ya chumba. Kabidi mwamba afakamie kinoma, kwani njaa ilikuwa tayari imeshamnyoosha. Mazingira ya Joy kukaribishwa ndani ya hii nyumba hayakuwa poa kabisa. Joy ikabidi amuombe simu anko wake ili aweze kuzungumza na mama yake. Halo mama. Oh mwanangu mzima, unaendeleaje? Nipo sawa mama. Nimekumisi sana mama. Vipi John? Vipi familia yake? Wapo poa? Eh, wapo salama mama. Mwanangu, familia yake imekupokea vizuri? Wamekupenda eh? Mbona upo kimya? Eh mama, kwa nini wasinipende? Joy ikabidi amuondoe shaka mama yake. Hivi karibuni mama, nitakwenda shule, nitasoma na nitapata kazi. Nitakusaidia kuondokana na umaskini. Kama tunavyojua, maskini silaha yake ni maneno. Anamuondoa wasiwasi mama yake licha ya kuwa amepata mapokezi mabaya ndani ya nyumba ya mjomba wake. Wakati Joy amemaliza mazungumzo yake na mama yake, anarudi ndani na anakutana na binamu yake, anamtoa mshikaji chumbani. Hapa sebleni Joy akataka kukisanua, ila Emilia akaishia kumchimba mkwala. Kila mtu ajali biashara zake. Hii nyumba ni changamoto kwa upande wa Joy. Ndo kwanza siku ya kwanza anapanda zake kitandani, binamu yake anamzuia asilale kitandani. Sijazoea kuchangia kitanda. Joy akaona mambo yasiwe mengi, kavuta zake kipande cha kanga na kuweka chini ili aweze kupata zake usingizi. Kijijini kwetu hatujazoea kulala kwenye godoro, kwa hiyo hainipi tabu. Kachapa zake usingizi. Kumekucha, Joy yupo zake nje anaosha gari. Anko wake kumkuta anamzuia, usioshe gari, nitalipeleka car wash. Joy akamkataza, mjomba, kwa nini utumie pesa kuosha gari wakati mimi nipo? Nitafanya kwa ajili yako. Ndani mtoto wa bosi ndo kwanza anaamka na moja kwa moja kwa mama yake kuuliza chai ipo tayari. Mshua kusikia ikabidi ambeze mtoto wake. Yaani wewe unaamka asubuhi tu na kuuliza eti chai ipo tayari, hauna hata aibu. Joy mwenzako ameamka asubuhi, ameshaosha gari na sasa anafanya usafi wa nyumba. Bi mkubwa akaona anatukaniwa binti yake, akasusa kumfunga vishikizo vya shati mume wake. Huyu mama amekosa roho ya utu na utulivu. Huu muda Emilia anapaswa awe shule, ila anautumia yeye pamoja na Beach Boy. Vipi, walikusanukia wazee wako? Hawawezi. Binamu yako akuambia akifanya hivyo hawezi akamwamini. Wananiamini sana mimi kuliko yeye. Binti ameumisi muhogo wa jang'ombe, hivyo akamuomba Beach Boy waende zao nyumbani ili wakajivinjari, kwani wazazi ulikuwa ni muda wao wa kuwa kwenye majukumu na hivyo hawawezi wakawa nyumbani. Wakajivuta mpaka maskani. Kufungua mlango wanamkuta Joy amekaa zake. Ikabidi aulize, ni wewe tena? Emilia, huyu ni nani? Emilia ikabidi amkate Joy, hayakuhusu, fanya mambo yako. Joy akabaki ameduaa pale sebleni na kujiuliza maswali mengi. Amerudi nyumbani na huu ni muda wa masomo, tena amerudi na mwanamume. Joy hakutaka kupoteza muda, akawafuata chumbani. Washikaji wakakurupuka baada ya kumuona Joy. Binamu, nini unafanya hapa? Nimeona kila mlichokuwa mnataka kukifanya. Joy, naomba utoke nje. Siwezi kutoka nje. Joy, naomba utoke nje utupishe. Emilia baada ya kuona Joy ameshikilia bomba, ikabidi amwambie Beach Boy wakasepa zao sebleni. Joy akaona msintanie, akawafuata huko huko na kuwakuta tayari wameshaanza kulainishana ili jambo liweze kupenya kirahisi. Beach Boy kwa jinsi alivyokaziwa na Joy, ikabidi amuombe Emilia amfuatie maji ya kunywa ili aweze kupooza koo lake. Wakati Emilia akiwa jikoni, mama yake pia naye anaingia ndani. Anti, mkamate, mkamate huyo. Anti, nakwambia mkamate, unamwacha anakimbia. Anti kawaka kuuliza huyu ni nani na anafanya nini hapa? Anti, mimi simjui. Unamaanisha nini kusema umjui? Ni binamu yangu. Kwamba mwanangu mimi ndo anayehusika? Ndiye aliyemleta hapa ndani. Mmeenda kazini, yeye amerudi nyumbani. Sasa sijaelewa kwa nini amerudi nyumbani. Unataka kuniambia mwanangu mimi hajaenda shule na ameleta mwanaume ndani ya nyumba hii? Kama anti uamini, twende jikoni, amemfuatia maji. Upande wa pili huku vyuma vimeumana mtaani bwana. Kila mmoja anamuuliza mwenzake, umewezaje kujinasua? Emilia ikabidi atueleze jinsi ilivyokuwa. Baada ya kumwona mama yake ameingia, ilibidi atumie mlango wa jikoni ili aweze kuchoropoka. Mshikaji naye alipita spidi ya panya kujinasua kwenye mtego wa maza yake. Kwa kila mmoja akawa ameokoka kwenye ule mtego na hakuweza kunasia. Huku Msala umebaki kwa Joy. Shangazi walikuwa hapa. Emily alikuja jikoni kuchukua maji. Bi mkubwa hataki kumwelewa nini anazungumza. Ikabidi ampe adhabu ya kupiga magoti nje. John anatoka zake kazini na kumuuliza Joy, mbona umepigishwa magoti hapa? Shangazi amenipa adhabu. John moja kwa moja paka chumbani kumuuliza mkewe. Wakati narudi nimemkuta Joy kapiga magoti. Amekosea nini? Mpwa wako ana tabia zote za mama yake. Ameleta mwanaume ndani ya nyumba hii. Kivipi? Sasa hayo si ya kuniuliza mimi. Pengine labda amejifunza kwa mama yake. Lakini kwa nini kila tunapozungumza kwenye mazungumzo yetu unamhusisha dada yangu? John akaona isiwe tabu, ikabidi arudi sebleni kuchukua maelezo kutoka kwa mpwa wake. Ikabidi Joy amweleze A to Z namna ambavyo jambo lilikuwa. John naye kwa kuunganisha matukio kwa mujibu wa maelezo ya Joy, kuna picha akawa ameipata. Baada ya Emilia kurudi kutoka shule, ikabidi kikao kiwekwe. Emilia akaruka viunzi vyote licha ya kuwa baba yake alimwamini Joy. Chumbani Emilia anachekelea kinoma kuona mpango wake umefanikiwa na Joy kuonekana yeye ndio ameleta mwanaume licha kwake kuwa upande wake. Joy magumu yanapomzidia inabidi ampigie mama yake ili apate ahueni na amani ya moyo. Halo mwanangu. Habari mama za uko? Salama, upo salama mwanangu? Nipo salama mama. Vipi familia ya John? Natumai mpo nayo sawa. Joy machozi yanambubujika, hajui nini azungumze. Lakini sauti yako haipo sawa mwanangu. Upo sawa? Nipo sawa. Joy anajitahidi kumficha mama yake changamoto anazokutana nazo ili asiweze kumvunja moyo. Baada ya Joy kumaliza mazungumzo ya simu, anko wake ikabidi ampe taarifa njema za kumwambia kwamba muhula ujao itabidi ujiunge na shule. Emilia utaratibu wake ni ule ule, kwani muda wa masomo anatumia na beach boy na sikio la kufa halisikii dawa. Anamwomba mpenzi wake wasuke mpango utakaomsaidia mama yake kumpa nguvu ya kumwondoa Joy ndani ya nyumba yao. Mshikaji anashtuka, inawezekanaje? Itakuwa rahisi kiasi gani kutimiza hilo? Wewe tulia na unisikilize mimi nini nataka ufanye. Zoezi likaanza kutekelezwa mara moja. Mwamba akaenda kusubiri mida mibovu ya John kurudi nyumbani na kisha kumkabidhi mfuko ambao unamuhusu Joy. John anaingia ndani kwa ghadhabu na kumuita mpwa wake Joy. Njoo hapa. Haya ndio maisha uliyoyachagua. Nilikuwa namfikiria vibaya mke wangu pamoja na mwanangu, kumbe madudu haya unayafanya wewe. Akamnasa kibao. Emilia anafurahi kuona mpango wake umetiki. Yeye ndio amebeba nguo ya Joy na kumpelekea mshikaji wake ili aonekane ndiye mwenye makosa. Joy kujua ukweli ikabidi alalamike tu. Kwa nini lakini unanifanyia hivi? Mbona sina hatia yoyote? Nyamaza, nasubiri kwa hamu muda ambao baba atakurudisha nyumbani kwenu. Baada ya mpango wa Mazaus pamoja na mwanae kumuondosha Joy ndani ya nyumba hii kushindikana, sasa anachokifanya ni kumkomoa. Anamuita na kumwambia unapaswa kufua nguo zote ambazo zipo kabatini. Joy anamweleza sawa mama, nitatekeleza, ila kwa hivi sasa ninaosha vyombo, nikimaliza nitafua nguo. Sihitaji kujua unashughulika na nini kwa hivi sasa. Ninachohitaji kwa hivi sasa ufue pamoja na kuzinyoosha hizi nguo. Joy afanye nini zaidi ya kutekeleza maagizo ambayo anti yake amemwelekeza afanye? Kwa dharau za hii nyumba, binti na yeye anamletea nguo ili aweze kufua. Joy akaona hizi dharau sasa. Yaani mimi nikufulie wewe? Nasema utafua hizo nguo. Emilia anakwambia siwezi nikafua hizi nguo. Kuna siku Emilia amekaa zake kwenye kochi na kumuita Joy, naomba uniletee maji ya kunywa. Sijakuelewa kwamba hujanisikia au una matatizo ya masikio. Nimekuomba ukanichukulie maji ya kunywa. Siendi. Hivi Joy, unajua mimi nimekuzidi miaka 2, unapaswa kufuatisha kile ninachokuagiza. Ah, Joy akalipinga hilo. Hivi wewe Joy ukijiangalia una utofauti gani na ukahaba wa mama yako? Naomba usirudie tena kumuita mama yangu hivyo. Ah, Emilia akajitoa ufahamu akamuita tena. Ah, Joy akaona usinitanie, ikabidi amchangamshe kidogo kwa kichapo. Ponapona yake bi mkubwa akafika muda huo na Joy akakimbia. Kwa hasira za Tala akamtupia Joy virago vyake. John naye muda huo alikuwa tayari ameshafika nyumbani. Kwani nini kimetokea? Hebu angalia alichokifanya. Angalia alichokifanya kwa binti yangu. Baba amenipiga usoni, ameniumiza baba. Joy ikabidi aeleze namna varangati lilivyotokea. Lakini kama ilivyo kawaida, Emilia akaruka. John, naomba umchukue huyo mtoto umrudishe shamba. Mjinga mmoja huyu, hawezi kumpiga binti yangu. John naye anabaki kumlaumu mpwa wake. Kwa nini usingenisubiri ili nieleze hili tatizo? Anko, hivi wewe mtu anakutukania mama yako, utajisikiaje? Na sio mara moja wala sio mara mbili. Mimi sihitaji kurudi kijijini. Tala baada ya kuona shughuli imekuwa pevu ikabidi ampigie simu Chioma. Naitwa Tala, ni mke wa kaka yako John. Chioma akafurahi kinoma akidhani simu ni ya heri. Sijakupigia ili kuimba taarabu. Haya mazungumzo yanalenga pointi moja tu. Unapaswa ufike hapa nyumbani kumchukua binti yako haraka. Sijakuelewa. Nakwambia njoo mchukue mwanao, ambacho hujanielewa ni nini? Njoo uchukue zao lililotokana na umalaya wako. Naomba usimwite mwanangu malaya. Mtoto wa malaya ni malaya tu. Hapa chumbani kiliwaka kinoma. Tala baada ya kumwashia moto wifi yake Chioma, huku sebleni kika happen pia.
Ila mzozo ukakatishwa na sauti ya Joy ikiwambia hali ya Emilia sio shwari. Baada ya vipimo vya hospitali, majibu yanaonyesha Emilia ni mjamzito. Joy kusikia taarifa hiyo akabaki kinywa wazi. Kivumbi kikabaki kwa bibie Tala, naomba kumjua muhusika wa hiyo mimba. Kabla sijakupiga kofi, naomba uniambie muhusika wa hiyo mimba. Emilia ikabidi afunguke ukweli wote. Ni yule jamaa ambaye nilimsingizia Joy kuwa ndio muhusika. Kiufupi yule alikuwa ni mtu wangu. Nyumba nzima ikabaki kinywa wazi. Emilia. Mwisho wa ubaya siku zote huwa ni aibu. Wapi Emilia iweke sura yake? Lakini Joy kwa namna alivyojaliwa moyo wa utu na upendo akayasamehe yote hayo. Licha ya kuwa Emilia kila anapompigia simu mshikaji, "The number you call is not reachable. Please try again later." Huyu mtu siku zote hajawahi kuwa mvivu kwenye kujibu, anaishia kulia tu na kujutia. Lakini Joy anamtoa wasiwasi kumwambia yote mimi nimeyasamehe, siwezi nikakuchukia wewe binamu yangu, nakupenda sana. Hii sio ya kukosa, inaitwa Life with Ningwes ambayo imesogezwa kwako na Wispoti Recaps. Usisahau sauti ya mamlaka ambayo imekusogezea moja kati ya bombastic movie ni J wa Mipango. Kisha hapo juu una subscribe, kisha una turn on notification bell ili wa kwanza kupokea movie nzuri ama kazi nzuri ambazo zinasogezwa na Wispoti Recap. Niseme tu I'm out.